Tumeizungumzia bado inaleta utata kwa watu bado kidogo wamekuwa wabishi kwamba je, hichi kitu kinawaathiri vijana ama kiathiri vijana. Yeah. Na all right. All right. So nanipata hapo nani DJ? Ngoja.
Nakupata vizuri tu. Yeah.
Poa, yeah. So ngoja, so takwimu zake ni hizi, DJ Luka. Hizi ni takwimu zimetoka Marekani ambazo zimechapishwa tarehe 18. Jibu lake fupi ni hivi, ni kwamba watu vijana wadogo sasa hivi nao wametanda kwenye hospitali za Marekani. Hilo ndio jibu fupi. Na kwa maana ya vijana wadogo tunazungumzia vijana wenye miaka 20 na kuendelea. Kwa bahati nzuri ama nyingine, vijana ambao wako chini ya miaka 20, chini ya miaka 10 hawajaathirika kwa kipindi hichi. Hatujui kama hivyo itakuwa ni kweli, lakini kwa kipindi hichi bado. So ukisema ni umri gani ambao labda unaanza kuathirika, tungesema miaka 20 na kuendelea. Lakini hizi data zinatuonyesha wazi kwamba vijana hawana kinga ya zaidi ya huu ugonjwa kuliko wengine. Na ujue hawa ni vijana ambao wako hospitali. Kwa maana ipi? Endapo wewe sasa hivi uko kwenye hospitali ya Amerika, inamaanisha hauna uwezo wa kukaa nyumbani. Sawa? Na hilo nadhani watu huwa wanapotezea. Yuko hospitali, hayuko ICU lakini. Sawa? Hiyo ndio kitu kingine. Amelazwa lakini hayuko ICU. Kwa hiyo ni kama sio mbaya sana, lakini sio kitu ambacho wanachelea na bado hakijatokea ni kwamba ukishafika hospitali ule ndio mwanzo wa mambo kwenda chini. Sawa? Na wanasema tulivyoona wagonjwa ambao wanatibiwa kule Seattle, ukishafika hospitali una siku 2-3 kabla hujafika ICU. Sawa? Na kwa hali hii ambayo tunayo hapa Marekani, wagonjwa mpaka uruhusiwe. Kwanza huruhusiwi kwenda hospitali kabla hujapiga simu kwenda hospitali. Hiyo ni kitu namba 1. Sawa? Wewe uweze kujitokea tu nyumbani unasema, mimi naenda zangu na nini hospitali na nini. Hairuhusiwi. Kwa hiyo lazima upige simu. Ukipiga simu wanakuscreen, bana, vipi una homa, vipi unakohoa, vipi umeshapimwa COVID, vipi, ili kutayarisha yale mazingira ya hospitali. Kwa hiyo ili wewe sasa hivi wakuruhusu ulazwe hospitali, inamaanisha kwamba wameshakupima wakajidhihirisha kwamba wewe ukikaa nyumbani hauta survive. Kwa hiyo wanakuleta hospitali. Kwa hiyo nadhani hii itasambaa kidogo, na tunaomba kwamba isambae kwa mitandao ya jamii. Ndio maana hapa nikaweka hata USA data ili watu wajue kwamba hao vijana wadogo miaka 30, 20 mpaka 44 hawajaipambanua kama ni 20 mpaka 30, 30 mpaka 40, ila cha msingi hata wale ambao wako kwenye 20s, sawa, hawajafikisha 30, wamo ndani na wamo kwenye mahospitali. Na hii ni Machi 18. Itapelekea tuone wiki ijayo inayokuja watakuwepo kama hao wote wameenda nyumbani ama hawa sasa wameanza kuingia ICU ambayo ndio hii blue ambayo imekolea kidogo. And then tukiangalia wiki 3 nyingine tuangalie, je, hao walienda nyumbani ama ndio sasa wamehamia huko. Sasa tunachoogopa kwamba kitachotokea ni kwamba hii itazidi kukua, ya blue itazidi kukua na vifo vitazidi kukua, ambayo ndio Italy imetokea. So sijui kama nimekujibu DJ Luka ama
Yeah, asante sana, nashukuru. Nashukuru kwa jibu zuri.
Poa poa, asante. Ongeze. Yeah, karibu.
Dr. Minja, kuna swali liliuliza kuhusu
Ndio, karibu.